Hadi anaposti picha yake kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, imeshapitiwa vitu vingi. Unakuta mtu ana mataa mengi hivi kibao, ana watu wa kuedit ile picha ya kuongezewa mwanga, kuipunguza mwanga, ana makeup ameshapaka makeup ya kutosha. Unaona? Karibuni tena wapenzi kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya, mimi si jambo. Kama uko mpya kwenye channel karibu sana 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 sana. Kama uko wa zamani, kila siku naangalia video zangu, Mungu aendelee kukubariki. Na kama bado hujasubscribe unasubiri nini? Naomba usisahau kusubscribe hapo chini. Ukisha subscribe unabonyeza kengele kana kusaidia kupata taarifa kila pale ninapokuwa natoa video, na natoa video kila wiki, kwa hiyo hakikisha usikose. Pia naomba usisahau kulike video na kutoa maoni yako kuhusiana na hii video hapo chini kwenye comment. Leo wapenzi, nataka tuongelee kuhusiana na mitandao ya kijamii inavyotusumbua akili sisi watoto wa siku hizi, sisi watu wa mitandao, sisi watu wa siku hizi, kwa sababu hivi vitu zamani vilikuwa sio shida, lakini sasa hivi inaonekana ni shida sana kwa watu. Na anaongelea kwamba watu wengi wamekuwa mkinitumia message kuniuliza, Bariki, unawezaje kuondoa weusi kwenye kwapa, kuondoa weusi kwenye mapaja, kuondoa michilizi kwenye mikono, kuondoa michilizi kwenye kiuno, na uwezaje kufanya hivyo vitu? Au sijui boyfriend wangu hapendi hivyo vitu, kusimamisha maziwa kama yameanguka, unawezaje kufanya hivyo? Na nimewaza sana, hii channel yangu mimi ni ya kuongelea vitu vya uhalisia, kila mtu ajipende. Kwa hiyo ndio maana leo nafanya hii video ili kuambia kwamba mitandao ya kijamii inatudanganya sana, na ikikuta mtu una confidence yako au jiamini na kuchanganya kweli, unaweza ukajiona wewe ni mbaya kuliko watu wote duniani, wakati kuna watu wabaya kuzidi wewe. Unaona? Yeah. Kwa hiyo kuwa na michilizi kwenye mikono yako, kwenye mapaja yako sio ubaya, sio ni mapungufu ya mwili, sio kama uko mchafu, hapana, ni mwili wako unatanuka, unajitengeneza wenyewe, unatanuka. Ukishatanuka unapata michilizi. Na unaweza ukafanya vitu tu vya kawaida kuondoa hivyo vitu ikachukua muda, lakini kwanza usifikirie kwamba ni kitu kibaya kuwa na hivyo vitu, kwa sababu kama ni michilizi mtu umeipata tangia na bale, imekuwa pale na ni kitu ambacho kipo kwenye mwili wako, kipo pale. Yani watu tunasahau kujiuliza kwamba kwa nini kitu ninacho. Sio kama Mungu amekiweka pale kwa bahati mbaya, hapana. Kiko pale kwa nia na madhumuni yake. Kwa hiyo wewe ukijaribu kuitoa huwezi kujua kwa nini. Kuna pia kuwa na weusi kwenye kwapa, kwenye mapaja, sio kama ni uchafu, hapana. Ni mwili unasuguana. Wewe tu ni kuwa unatumia sabuni ya kawaida, unanawa, unafanya scrub za hapa na pale, unapaka mafuta, maisha yanaendelea. Na sio kwamba utakuwa na weusi wa kutisha, hapana. Kila mtu yuko hivyo. Kama mwili wako unasuguana, ngozi yako inasuguana, utaupata uwe weusi, lakini kama unafanya usafi wa kawaida, kwani unanuka? Kwani kila mtu atakuja kuwekea tochi hivi? Hapana. Na kama hivyo, kama kuwa maziwa yameanguka, wanawake wengi wananiuliza. Watu wengi, kama una pesa unaweza ukaenda ukafanya operation wakakuwekea nanili maziwa mengine, maziwa yako yakanyanyuka yakawa tena msichana. Lakini pia kingine ambacho mtu anapaswa ujue ni kwamba kubaliana na matokeo mwili wako unavyobadilika. Ulikuwa msichana, maziwa yako yalikuwa yako juu. Sasa hivi umekuwa na watoto, umeshanyonyesha, maziwa yako yamelala. Unaona? Huwezi kusema kama lazima uyasimamishe. Kubaliana na matokeo. Labda ulikuwa zamani uko mwembamba, sasa hivi umenenepa. Kubaliana na matokeo. Labda ulikuwa sijui uko mnene, umepungua. Kubaliana na matokeo. Yaani usitake kulazimisha vitu, usitake kumlazimisha Mungu jinsi alivyokuumba. Wewe sasa hivi una miaka 40, unataka uwe na miaka 20. Unaona? Haiwezekani. Tujifunze kukubaliana na matokeo. Lakini ni vigumu kukubaliana na matokeo kama hakuna mtu unamuona yuko kama wewe. Na hapo ndo tunakuja Instagram. Instagram usiangalie sana. Kwenye Instagram kila mtu ni malikia, kila mtu yuko perfect. Unaona? Hakuna mtu ambaye anakaa solo. Ndio maana watu wengi wanalalamikiwa kwamba anaweza akamuona mtaani mtu afanani hivyo jinsi alivyo kama kwenye picha. Mtu anakuja kupost picha Instagram, imeshatengenezwa, imeshaeditiwa, kama ni makeup amepaka makeup ya kutosha, na pale anapopigia picha kuna mataa ya kutosha. Kwa hiyo unajikuta huyu mtu mbona hafanani mimi. Na ubaya wengi hao wasanii au mamodo au watu ambao wana majina, tuseme mtu amepungua kwa kufanya operation, lakini akwambia nimetumia dawa fulani, nimetumia sijui vidonge fulani kupungua, au sijui nimefanya hii, aseme ukweli. Unaona, anadanganya ili yeye apate faida. Au unakuta mtu mwingine, hakuna mtu unamuona ana chunusi kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu ameshajiedit seti, na mtu anaweza kukudanganya mimi natumia kitu fulani, na wewe ukaenda ukanunua ukatumia kisikusaidie. Kwa hiyo tusiangalie sana mitandao ya kijamii jamani, hasa Instagram. Kama wewe ni msichana sasa hivi unaanza kutumia mitandao ya kijamii, hakikisha unakuwa makini kitu ambacho unakiona kwenye Instagram Sio kama ni kitu ambacho kipo ukweli kwenye maisha ya kawaida. Hapana, 70% ni uongo, 70% kimeshatengenezwa. Huwezi kukuta mtu ndo ameamka, hajachana nywele, hajapaka wanja, hajapaka hata lipstick, hajanawa uso, anapost picha. Hapana, ni wachache wanaofanya hivyo. Na mtu akifanya hivyo, watu wengi wanamchukia, ndo wanamuita mchafu. Yaani unaona watu tumeshajijengea kwamba lazima mtu uwe malkia, lazima mtu uwe una umbo fulani ndo watu watakupenda, ndo watu watakuona upo sawa, ndo watu watakuona uko mzuri. Hapana, sio hivyo. Wewe mwenyewe ukiwa unajijua, uko una confidence yako, wewe ni mzuri hivyo hivyo jinsi ulivyo na vitu vyako. Na kingine kama nilivyosema, kama wewe ni mwanamama una michilizi kwenye tumbo, unaangalia watoto wako pale, eh? Hiyo michilizi haijakuja tu kwenye tumbo, kumetoka binadamu kwenye tumbo lako, kwenye mwili wako, ni kitu cha kujisifia sana. Ndio maana nimesema kwamba zamani hivi vitu vilikuwa sio shida. Nakumbuka mimi nilipokuwa mdogo, nilipokuwa nasoma kwa shule Karagwe, bado msichana kuwa na michirizi kwenye miguu, kwenye chini kwenye mguu ilikuwa ni sifa, sijui ilikuwa wanahitaji, yani watu walikuwa wanapenda msichana awe hivyo, lakini sasa hivi inaonekana ni uchafu, watu hawakubali. Kwa mfano hii familia ya Kardashian, yule nadhani Khloe Kardashian anaitwa, bibi yake alimpiga picha, walikuwa wako beach nadhani au kwenye pool wanaogelea, bibi yake akampiga picha akaipost. Bibi yake yeye anajali mambo ya kweli? Hapana. Kwa hiyo alivyoona hiyo post, kila mtu akaanza kuiongelea, na ilikuwa sio kwamba hiyo picha ni mbaya, hapana. Ni kwamba alikuwa hajapaka makeup, alikuwa hajajitengeneza vile anavyojitengenezaga. Hiyo picha ilitolewa kila sehemu ya internet, iwe ni TikTok, iwe ni Snapchat, iwe Facebook, iwe Instagram, ilifutwa kila sehemu. Unaona, maana yake ameshajitengenezea watu wamuone kijinsi fulani. Sasa mnamuona hayuko hivyo, lakini sio kwamba hiyo picha ilikuwa ni mbaya, hapana. Lakini yeye tayari ameshajitengenezea mazingira ya kuwa na botox, ya kuwa na makeup, ya kuwa yani umbo fulani linaonekana liko fulani, yani mwenyewe ajikubali kujiposti ya jinsi alivyo, anataka ajiposti kama mtu mwingine, unaona. Na kama pia mdogo wake juzi amekuja akadanganya akasema anafanya mazoezi mara mbili kwa siku kuwa na umbo lake jinsi alivyo, na kila mtu anajua kama ile umbo limetengenezwa, ameenda akafanya operation. Kwa hiyo kwenye mitandao ya kijamii watu hawasemi ukweli, wanasema vile vitu ambavyo watu wanapenda wasikie ndio wanasema, unaona. Na kuna maumbo yanaweza yakatengenezwa na mazoezi, na kuna maumbo yatengenezwa na mazoezi. Kuna tako linatengenezwa na mazoezi, kuna tako linatengenezwa na zoezi. Jikubali ulivyoumbwa. Kuna mwingine ameumbwa kuwa mwembamba, kuna mwingine ameumbwa ana makalio, kuna mwingine ameumbwa ana maziwa makubwa. Kwa hiyo jikubali wewe jinsi ulivyo. Hii mitandao isikusumbue sana. Yaani, na usisikilize sana mtu anasema, oh, mimi nimevaa labda nguo ya milioni, oh, mimi na mkoba wa milioni, oh, wigi langu ni milioni. Hiyo milioni unavaa wigi milioni. Je, nyumbani una nini kitu cha muhimu? Kwa sababu ni wigi unalivaa baadaye unalivua. Je, una kitu ambacho cha kukalia, kitu cha kula, kitu ambacho kitakujenga kesho, unacho cha muhimu? Hapana. Kwa hiyo nawasihi sana watu ambao mnaniangalia, ambao mnanifuatilia. Ndio maana saa nyingine mimi sifanyi hizo video za kuondoa weusi kwenye kwapa, kuondoa michilizi, kwa sababu sio uchafu, sio mapungufu ya mwili, ni vitu Mungu amevitoa. Ukiamua kuviondoa, viondoe wewe mwenyewe taratibu. Mimi kwa mfano michilizi yangu bado ipo kwa mbali, ilikuwepo mingi, lakini kwa sababu napaka hizo aloe vera, napaka mafuta ya kawaida, mafuta ya olive oil, mafuta ya castor oil, inaondoka taratibu, lakini sio kwamba inanipa stress. Hey, watu watanionaje? Hapana, mimi sikujiweka hivyo. Ndio maana sasa hivi mtu anaanza kuniambia Bariki umenenepa. Ndio nimenenepa, ni mabadiliko ya mwili, unaona, na nimeshajijua kwa nini niko hivyo, lakini hainisumbui. Kwa mfano kama zamani nilivyoanza hivi mwili wangu kubadilika, nikawa navaa nguo za mikono mirefu, kama ni blouse mikono mirefu, ili watu wasiniongelee sana kuhusu mikono yangu, wasiniongelee sana kuhusu minenepa. Sasa nikajiuliza, kwani nampa faida nani? Ninenepe nisipungue? Chakula nachokula si cha kwangu, matumizi nayotumia si ya kwangu, si mimi nanunua hizo nguo. Kwa nini nimpe faida binadamu mwingine kunisumbua mimi akili yangu? Kwa nini? Nikaona hapana, nitakuwa hivi hivi jinsi nilivyo, nikipungua nitakuwa kawaida, nikiwa mnene nitakuwa niko hivyo. Na kama nilivyosema, kwa mfano yule msichana, kuna msichana Instagram sasa hivi anaigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali, anaitwa Love. Huyo msichana ni mnene, sio mnene wa kupitiliza, sio mnene wa kutisha, hapana, ni mnene wa kawaida. Unaona, yaani mtu akijaribu kufanya ile kitu ambacho ni sawa, Watu siku hizi wanaona sio sawa. Yeye anajikubali, anasema hana tatizo la kiafya, anataka yeye kuwa hivyo, lakini watu wanambishia, oh, lazima ukafanye mazoezi, oh, lazima ukafanye hivi, na akipungua watu watasema ah, kwa nini ulipungua? Yaani watu siku hizi mitandao ya kijamii inatuharibu sana, na ndio maana wewe mtu kama una mtoto wako na ndugu yako hajafikisha miaka 18, hajaanza kujielewa, usimruhusu sana ajiingize kwenye hizi Instagram, kwenye TikTok, kwa sababu yani ni mambo ambayo yanasumbua akili sana, yanamfanya kwamba awe ana idea fulani mwili wake unapaswa kuwa hivi na usiwe hivyo jinsi kama yeye jinsi alivyo. Unaona huyo msichana Love, yeye ameshajikubali jinsi alivyo, na akitaka kupungua ni maamuzi yake. Unaona, sio maamuzi yako, kwa sababu ali chakula chako na ule mwili haumsumbui. Unaona, kwa hiyo mtu akijaribu kujionyesha kiukweli, watu tunachukia, tunasema kwa nini yuko anajionyesha hivyo, kwa nini yuko hivyo? Unaona, watu wanasema ah, mwanaume ambaye atampenda huyu hatakuwa na huruma. Kwa nini awe na huruma? Unaona, au unakuta mtu labda mwingine ni kilemavu, unaona mtu anasema huyu mtu amependwa kwa sababu ana pesa. Uwe bila pesa huyu wanawake tuna huruma, wanawake wana nini? Unaona, watu hatukubali ule uhalisia, tunataka tudanganywe sana, na tukishadanganywa tulalamike. Kwa hiyo mimi nawaambia kila siku nawashauri, jikubali wewe jinsi ulivyo, Mungu alivyokuumba. Mungu ana makusudi yake kukuumba hivyo jinsi ulivyo. Usijitaki kujibadilisha sana, kwa sababu ukitaka kufanana na mtu fulani kwenye mitandao ya kijamii, kwenye Instagram, huyo mtu atakuwa hayuko hivyo, anajiedit sana, ana matako ameongeza. Kuna siku hizi kuna hizi na skin za kuvaa zina matako tayari. Mtu kama unataka kuwa na confidence yako vizuri, kama maziwa yameanguka, vaa zile sindiria za push up, zinanyanyua ziwa vizuri na simama. Unaona, jikubali jinsi ulivyo. Vitu vipo siku hizi vya kutumia, hauhitaji kudanganya, hauhitaji kuwa na stress. Kama ni boyfriend wako, ni girlfriend wako akukubali jinsi ulivyo, achana naye, huyo mtu sio sawa kwako. Kila mtu anampenda mtu wake jinsi alivyo. Sawa wapenzi? Kwa hiyo ndio hivyo kwa leo. Leo nilikuwa nataka kuongea na nyinyi kuhusiana hivyo kwamba hakuna mtu ambaye ni malkia, hakuna mtu ambaye yuko anatoka mbinguni amekuja hapa yuko perfect. Hapana. Tujikubali na mapungufu yetu jinsi tulivyo, jinsi tulivyozaliwa nayo. Na ndio maana kama hii video umeona labda imeenda imeongelewa hivi, imeenda huku, imeenda huku, nataka kuongea kutoka moyoni mwangu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nataka kukiongelea sana kwa muda mrefu na nilikuwa sijapata muda wa kukiongelea. Kwa hiyo tujipende jinsi tulivyo. Michilizi yako weusi kwenye kwapa sio uchafu. Nasikia wewe tu kuwa unafanya vitu vya kawaida, usafi wa kawaida, lakini usijipe stress na hizi Instagram, zitakuja kuwa bure wapenzi, sawa? Kwa hiyo ndivyo hivyo kwa leo, tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwa herini.